Ebana, unajua kuna kipindi ambacho Paula alikuwa anajitahidi sana, anajichanganya, anatafuta marafiki wa hapa na pale, na kuna kipindi alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Hamisa Mobetto, lakini baadaye kwa bahati mbaya sana Hamisa pamoja na Paula kukaa kuna sintofahamu na ugomvi mkubwa kabisa ukatokea kama Hamisa ana influence mbaya kwa Paula. Sasa baada ya hapo kidogo Paula akatulia na hakuwa na marafiki tena na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna jambo jipya kabisa ambalo limeonekana, na sasa hivi ni kama Paula amepata mwanadada mwingine, na huyu ni rafiki yake, na uzuri wa huyu ni kwamba wote umri unaendana sana. Unajua sasa hivi Paula ana umri wa miaka 23 naona, na huyu rafiki yake ambaye amempata sasa hivi ana miaka 22, no, 24 hadi 25 hivi. Huyu si mwingine ni mke wa Jux, anaitwa Priscilla, na moja kwa moja jana hapa kwa mara ya kwanza kabisa Paula pamoja na Priscilla wametoka out, na utaona kuna video mbalimbali hapa, kuna picha mbalimbali pia zinamuonesha mke wa Jux hapa akiwa na mtoto wa Paula. Wote hawa sasa hivi wameanza kuwasiliana vizuri kabisa na wamekuwa ni marafiki. Hivyo Paula sasa hivi ukimuuliza rafiki yake ni nani, basi moja kwa moja rafiki yake mkubwa kabisa anaweza akawa ni mke wa Jux. Na mke wa Jux sasa hivi hapa Tanzania ndo taratibu anaanza kujichanganya pia, anaanza kujichanganya hapa na pale kutafuta marafiki na vitu kama hivyo, na kwa bahati nzuri amempata Paula. Hivyo tutasubiria vitu vingi sana, na sisi of course tunatarajia kwamba watu hawa wadumu kwa muda mrefu na wasigombane. Urafiki huu huo ni urafiki mzuri wa Paula pamoja na mke wa Jux. Na wote hawa kuna video mbalimbali za hivi ambazo wanaposti kwenye YouTube zao. Pia kuna video za mke wa Jux anaposti jinsi ambavyo anaishi na vitu kama hivyo. Lakini pia Paula pamoja na Kajala wameanzisha channel yao ya YouTube, na wao pia huwa wanaposti vitu mbalimbali kuonesha maisha yao. Hivyo episode inayokuja labda pengine tutarajie kuona mke wa Jux pamoja na Paula walipokutana, na mimi na imani kabisa vyote hivyo wataposti kwa sababu wote sasa hivi wamefocus sana kwenye chaneli zao hizo za YouTube. Bana, mimi nikushukuru sana. Hapo chini kama una wazo lolote kuhusiana na urafiki huu hapa mpya uliokuja ghafla kabisa kati ya Paula pamoja na Priscilla. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi, na hii hapa ni channel ya kupendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Bana, una siku njema.